Tunaendelea na somo letu la uchumi. Kama nilivyowaambia, tutaendelea nalo, lakini pia kuna watu wamekuwa wakiniuliza kama kuna kitabu. Ni kwamba nikimaliza somo, Bwana akinipa neema ya kupata pesa, nitaenda kutoa kitabu ili muendelee kusoma. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kile kitabu cha kushinda vita vya kiroho niko na kikamilisha. Kwa hiyo Bwana akinipa nafasi nikakiedit vizuri, nitaenda ukitoa pia mtakipata, ili muendelee kujifunza kurudia yale niliyoyafundisha katika wiki zilizopita. Haleluya. Viungo 7 vya mafanikio ya kiuchumi. Mwambie jirani yako, viungo 7 vya mafanikio ya kiuchumi. Haya ni mambo 7 muhimu sana ambayo yatakuwezesha kufanikiwa kiuchumi. Ni mambo madogo madogo, lakini yana umuhimu wake. Haleluya. Yana umuhimu wake katika mafanikio ya kiuchumi. Lakini pia sio mafanikio ya kiuchumi tu, bali mafanikio katika jambo lolote lile ambalo unahitaji kulifanya au unatafuta kulifanya na kufanikiwa katika hilo. Hivi vitu 7 vina mchango mkubwa katika kuleta mafanikio katika jambo hilo. Tusome kitabu cha Kutoka sura ile ya 31. Kutoka 31 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Nitatumia tafsiri ya neno. Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nisikilizeni nisome. Biblia inasema, ndipo Bwana akamwambia Mose, tazama, nimemchagua Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu pamoja na ustadi, uwezo na ujuzi katika aina zote za ufundi, ili kubuni michoro ya kupendeza katika ufundi wa dhahabu, fedha na shaba, kuchonga vito na kuvitia mahali, kufanya ufundi kwa mbao na kujishughulisha na aina zote za ufundi. Tena nimemtaua Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani ili kumsaidia. Pia mafundi wote nimewapa ustadi wa kutengeneza kila kitu nilichokuamuru wewe. Amen. Sasa kuna vitu hapo vimetajwa ambavyo tutakuja kuvitumia. Nitavitaja tena. Anataja Roho wa Mungu. Roho wa Mungu nimeitafsiri kama kibali, nitakuja kueleza baadaye. Lakini pia amesema ya kwamba Bezaleli Mungu alimjaza ustadi, maana yake kipaji. Lakini pia anasema amempa na uwezo, maana yake maarifa. Lakini pia amempa na ujuzi katika aina zote za ufundi ili kubuni michoro ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanipata vizuri. Mungu awabariki sana. Sikiliza. Wakati Mungu amempa Musa kazi ya kulijenga hema la kukutania, Mungu alimteua mtu mmoja aitwaye Bezaleli. Huyu Bezaleli alikuwa kama fundi mkuu au msimamizi mkuu chini ya Musa, ambaye alimpa uweza na vipawa ambavyo vingeweza kufanikisha kazi hiyo. Ni kama vile tunapojenga nyumba ya Mungu, tunatafuta watu wenye vipawa, watu wenye vipaji vya ufundi, si ndio jamani? Watu wanaojua kuweka michoro, wanaoweza kuchora jengo, watu wanaoweza kujua ya kwamba tutahitaji tofali ngapi, tutahitaji simenti ngapi, Watu ambao wanajua msingi ukae wapi na uweje, tofali ziwe zipi na za saizi gani.
Simenti utakayotumia hapa iwe ya aina gani? Watu ambao wamepewa neema na vipawa mbalimbali katika maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila watu hao hatuwezi kufanikisha ile kazi ya nini? Ya ujenzi. Sasa wakati Musa analijenga hema la Bwana, Mungu alimpa mtu kama anavyosema Biblia inavyosema, ndipo Bwana akamwambia Mose, tazama nimemchagua Bezaleli mwana wa Huri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimchagua nani? Bezaleli, akampa vitu, viungo muhimu ambavyo tutavizungumzia leo, baadhi yake tutavizungumzia leo, ambavyo vingeweza kufanikisha ujenzi wa hema la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunavyo vikuta ndani ya Huri, ndani ya Bezaleli mwana wa Huri, lakini pia msaidizi wake kwenye ule mstari wa 6 anasema, tena nimemteua Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani ili kumsaidia. Na Biblia inasema kwamba pia mafundi wote hawa wote nimewapa ustadi. Maana yake hawa wote Mungu aliwapa vile vitu, vile viungo muhimu ambavyo vingefanikisha ile kazi ya ujenzi ifanikiwe. Walikuwa navyo kwa uwezo wa Mungu. Mungu aliwajaza vile vitu ili waweze kuijenga hema la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, kwenye shughuli mbalimbali na mambo mbalimbali tunayoyafanya, nisikilizeni vijana, nisikilizeni wa mama, nisikilizeni wa baba, nisikilizeni kila mmoja aliyeko mahali hapa, hata wale wanaonifuatilia kwenye mitandao. Sikiliza, tunahitaji mambo 7. Yapo mambo mengi ambayo tunahitaji ili tuweze kufanikiwa katika mambo mbalimbali, nyanja mbalimbali na mipango mbalimbali ya kimaisha. Tunahitaji mambo 7. Yawezekana mawili tu yakakusaidia au moja tu likakusaidia, lakini ukiwa nayo yote 7, basi lazima utafanikiwa katika kazi yoyote ile utakayoifanya, ikiwa ni kama ilivyokuwa kwa Musa. Kumbuka Musa alikuwa kiongozi, sawa, lakini alikuwa hawezi kufanikisha kazi ya nini? Ya kulijenga hema mpaka apate watu wenye vipawa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa? Sasa hivi vitu mimi naviita kama nguzo za mafanikio. Viko 7. Sasa tuangalie mchoro pale. Nitavitaja na nitavielezea na kisha tutaanza kuchambua kimoja kimoja. Kwa wale ambao mmekuwepo hapa Renafe kwa muda mrefu, hiki kitu sio kigeni. Wangapi tuliwahi kukiona? Aha, safi sana. Basi kama uliwahi kukiona, leo utakielewa vizuri zaidi. Amen. Tunahitaji kitu kinachoitwa neema ya Mungu ili tuweze kufanikiwa katika eneo lolote lile. Tunahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Nitakuja kueleza. Pili, tunahitaji maarifa. Tatu, tunahitaji ujuzi. Nne, tunahitaji kipaji. Tano, tunahitaji uzoefu. Sita, tunahitaji bidii. Hiki ni kitu tunachokijenga. Na saba, tunahitaji watu. Ndio maana Mungu akampa Bezaleli, akampa huyu mtu anaitwa Oholiabu. Oholiabu alikuwa na umuhimu sana katika hii kazi ambayo Bezaleli alikuwa anaisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Sikiliza, kuna watu hapa wana moja au viwili vya hivi vitu Na wangekuwa wameshafanikiwa tayari. Lakini kwa sababu hawavijui, ndio maana pengine wapo katika level walionayo. Alikuwepo mhubiri mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe. Aliwahi kusema kwamba sehemu tajiri kubwa katika dunia hii ni makaburini. Kwa sababu gani? Makaburini kumejaa vipawa, vipaji na karama, uwezo ambao haujatumiwa. Maana yake nini? Watu wengi wanakufa na kwenda kuzikwa wakiwa hawajatumia vipawa na vipaji ambavyo Mungu aliwapa. Mnanielewa watu wa Mungu? Na wengi wanakufa maskini wakati wana hazina ndani yao ambayo kama wangeitambua na kuitumia na kuiendeleza ingewatoa katika ile nafasi walionayo na kufika nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Tuendelee. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini hamwezi kuyamudu yote sasa. Tutaendelea kuyazungumza Bwana anapoendelea kutupa nafasi. Kwa hiyo kuna mengine yanakuja ninaya block kwa sababu ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunalolihitaji ili tuweze kufanikiwa kiuchumi na katika eneo lolote lile la maisha, tunahitaji neema. Kwa habari ya Bezaleli, Biblia imetumia Roho wa Mungu, kwa sababu Biblia imesema nami nimemjaza Roho wa Mungu. Hivi unadhani fundi kwa lugha ya kawaida ya Roho wa Mungu angehitaji Roho wa Mungu ili aweze kunyanyua tofali? Kwamba fundi ili aweze kunyanyua tofali mpaka awe na Roho wa Mungu? Kwa lugha ya kawaida tunavyoelewa Roho wa Mungu. Hiki ambacho Biblia inakizungumzia hapa ni neema ya Mungu. Bezaleli alipaswa kuwa na neema ya Mungu juu yake ili ile kazi iweze kufanikiwa. Mnanielewa vizuri? Mnanifuata vizuri? Wangapi wananielewa? Nataka watu wanaonielewa. Sasa Mungu anaanza kwa kusema, huyu Bezaleli ambaye nimempa kazi ya kusimamia hili hema, nimempa Roho wa nani? Wa Mungu. Sasa neno Roho wa Mungu linamaanisha nini? Linamaanisha kibali. Huyu Bezaleli nilipomchagua kwa ajili ya hii kazi, nimeweka kibali juu yake cha kufanikisha nini? Hii kazi. Nimempa uwepo wangu, kwa lugha nyingine, uwepo wangu utakuwa pamoja naye katika kutenda hii kazi. Katika kufanya biashara unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji kibali cha Mungu. Unahitaji uwepo wa Mungu. Unapofanya biashara, unapofanya mpango wowote ule, kama ni kazi ya Mungu, unahitaji kibali cha Mungu. Hata rafiki yangu mama dada nani Vero, katika kulima kule bondeni, anahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Anahitaji kibali cha Mungu ili zile mboga mboga zikue, zistawi, zilindwe na wadudu, zisipate jua kali, zisipigwe sijui na nini. Zinahitaji kibali cha Mungu. Kwa nini kazi nyingi zinaharibika? Biashara nyingi zinaharibika? Ni pale ambapo hazina kibali cha nani? Cha Mungu. Uwepo wa Mungu haupo. Nitakupa mifano mingine. Musa alipoongoza wana wa Israeli, Mungu amempa kazi ya kuongoza watu takriban milioni 2, mwanaume mmoja, watu takriban milioni 2. Ameondoka, ameweza kuvuka bahari ya Shamu, akafika mahali akasema, Bwana, naona kama uwepo wako haupo. Sasa nisipoona uwepo wako mimi sifanyeje? Siendi. Na nielewa vizuri? Nisipoona kwamba Mungu yupo, mkono wake uko juu yangu, mimi sitafanyaje? Sitakwenda. Alijua ya kwamba kuongoza wale watu bila uwepo wa Mungu, bila kibali cha Mungu, aweze kukihisi hapa kuna kibali cha Mungu, ile kazi itakuwa ngumu. Wangapi mnanielewa? Kuna wakati yuko na wachawi wamemchallenge Musa. Kafanya muujiza, sikiliza. Kafanya miujiza, vumbi kalibadilisha kuwa chawa. Wachawi wale wakajaribu kumchallenge na wao wafanye vile, wakashindwa kufanya kama anavyofanya. Baadaye wakaja wakasema, Musa, Musa, tunagundua ya kwamba kuna chanda cha Mungu juu yako. Mnakielewa chanda cha Mungu? Kidole cha nani? Kwa sababu bila kidole cha Mungu juu yako huwezi ukafanya mambo unayoyafanya sasa. Kwani unafikiri bila chanda cha Mungu angeweza kuwatoa wale watumwa wana wa Israeli milioni 2 mikononi mwa Farao? Ingekuwa vigumu sana. Mwanaume mmoja kwa akili gani? Pamoja na kuwa Musa alikuwa amesoma, lakini elimu pale ingefeli, kwa sababu wale watu walikuwa muhimu sana kwa taifa la Misri, kwa nchi ya Misri. Walikuwa wanapiga kazi. Chanda cha nani? Yesu Kristo yuko anahubiri, anafundisha, anafanya miujiza. Mafarisayo wanashangaa. Wengine wakaanza kusema huyu Bwana anatumia mapepo. Lakini Yesu akawaambia, chanda cha nani? Cha Mungu. Uwepo wa Mungu, kibali cha nani? Cha Mungu ndicho kinachoniwezesha kufanya haya nayoyafanya leo. Chanda cha Mungu ni muhimu sana. Ukiwa na kibali cha Mungu, ukiwa na neema ya Mungu juu yako, utafanya huduma, watu watashangaa, huyu mtu anafanyaje huduma? Utakuwa unapanga mambo yanaenda, watu wanashangaa, huyu mtu anatumia nguvu gani? Kama vile Yesu alivyokuwa anafanya mambo yake yanaenda, anahubiri kwa namna ya ajabu, anajibu maswali kwa namna ya ajabu, anafanya miujiza kwa namna ya ajabu. Watu wakasema bila shaka na mapepo. Watu wasiojua chanda cha Mungu kinavyotumika watasema ni mapepo, watasema ni Freemason. Lakini kuna kibali cha nani? Cha Mungu juu yako. Utafanya biashara, watu wanaona kama haka ka biashara, huyu mtu anafanyaje? Huyu mtu anafanikiwaje? Ameanza tu duka lake pale tukiwa tunamuona. Alianza tu pale tukiwa tunamuona. Alikuwa tu anauza mandazi tukiwa tunamuona. Leo ana pikipiki, kesho ana gari. Imekuwaje? Chanda cha nani? Cha Mungu juu yako. Tunahitaji kibali cha Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Nimependa aliyenitangulia hapa alifundisha kwa habari Ya utoaji wa zaka. Akaeleza faida za kutoa zaka. Ametaja kitu ambacho nilikuwa sijakiandika hapa. Kama mliniona wakati namaliza nilitaka kuandika pale, muda uka. Aligusia kitu kinaitwa promotion. Ukiwa kazini, ukiwa na chanda cha Mungu juu yako, utashangaa unapandishwa tu vyeo. Mpaka unashangaa mimi ni nani mimi? Yani kwetu maskini afu elimu yangu ndogo, napewaje vyeo? Mpaka bosi wako unamwambia, bosi, mimi mbona sistahili, kuna mameneja, kuna watu wakubwa hapa nini. Bosi, yani wewe tu, yani wewe ndo unayestahili, wewe ndo nini kinaitwa chanda cha Mungu, kibali cha nani? Ukiwa na kibali cha Mungu katika mambo yako, mambo yako yataenda, yatafanikiwa, na watu watakuwa wanashangaa tu, imekuwaje? Imekuwaje? Ikoje? Hivi ndivyo kitu kinachoitwa kibali cha Mungu kinavyotumika. Na kibali cha Mungu kinaonekanaje? Kupitia mawazo, ufunuo. Unashangaa, unakuja na idea, unakuja na wazo ambalo ukilileta mahali, ukilifanyia kazi, watu wanabaki wanashangaa, hili wazo amelitoa wapi huyu mtu? Ni wazo zuri. Hii biashara ameifikiriaje hapa? Hakuna mbali wahi kufikiria hii biashara, lakini yeye ameifikiria, ameitoa wapi? Hili wazo amelitoa wapi? Watu watashangaa. Chanda cha Mungu. Ehe, chanda cha Mungu. Mwambie jirani yako chanda cha Mungu. Kidole cha Mungu kikiwa juu yako. Akina Musa walijua umuhimu wa chanda cha Mungu, ndio maana Musa alisema siendi. Umeshawahi kuona mtu Mungu anamwambia nenda, alafu anabishana naye, mimi siendi mpaka nione chanda cha Mungu juu yangu, ndio nitaweza kupeleka wana wa Israeli niwafikishe mahali ambapo wanapaswa kufika. Fursa, unashangaa fursa zikija ni zake tu. Kama ni kazini pale unakuta majina ambayo yameletwa, kuna promotion au mnaenda mnapelekwa kwenye mafunzo sehemu fulani, au mnapelekwa kwenye semina sehemu fulani, unashangaa kwenye watu 100 jina lako limo. Fursa zinakuja, kazi, ofa, mikataba, tenda zinakuja, watu wanakutafuta wewe. Connection, unaunganishwa na watu muhimu sana, watu muhimu sana ambao mpaka unajiuliza huyu mtu hivi, mimi nilipoumbwa Mungu naye alimuumba? Yaani wakati ule ule. Kuna watu hata katika maisha yetu, mimi na mke wangu tunafika mahali tunajiuliza, hivi huyu mtu, yani huyu mtu ilikuwaje? Yani nini kinamfanya hasa atujali kuliko sisi tunavyofikiria? Yaani nini hasa kilimvutia kwetu mpaka yani ashindwe kuondoka kwetu, yani ashindwe kusema nimewachoka. Yaani kuna mtu yuko nasi toka Malawi, yuko na sisi, hatujawahi kumpa chochote, hatujawahi kufanya nini. Huyo mtu ananibeba, ananisaidia, lakini mimi sijawahi kumsaidia hata kitu kimoja. Sasa hapo ndo unapojua kuna chanda cha nani? Cha Mungu. Chanda cha Mungu, neema ya Mungu ndiyo inayokufanya upate watu kama hao muhimu, ambao mpaka wewe unajiuliza kwamba hao watu nimewapataje, imekuwaje, yani mpaka wapate mzigo na mimi kiasi hiki. Wangapi tunahitaji watu kama hao? Ulinzi wa Mungu ameeleza pia mtumishi hapa, ulinzi kizazi chako, watoto wako, Mungu anawatunza, anawalinda, anawabariki. Unaitwa familia iliyobarikiwa, ndoa yako inakuwa na amani, sijui shughuli zako zinaenda na nini. Chanda cha nani? Kibali cha nani? Roho wa nani? Uwepo wa nani? Neema ya nani? Hicho ndicho ambacho kinaitwa neema ya Mungu. Sasa mara nyingi Hivi vitu tunashindwa kuicatch ile neema, tunashindwa kupata kile kitu. Lakini mimi katika kujifunza kwangu na katika uzoefu wangu, kuna vitu ambavyo niligundua ya kwamba hivi vitu vinaifanya ile neema ya Mungu ibaki juu yangu, au vinavutia neema ya nani? Ya Mungu. Nitawaeleza vile ambavyo mimi navijua. Ndio maana nawaambia nitawapa, ninaposimama hapa nawaambia kile ambacho Mungu amenifundisha. Ukitaka na wewe kiwepo, hizi ni kanuni za Mungu. Jambo la kwanza ambalo mimi nalijua ni mahusiano yangu na Mungu. Ishi na Mungu ukiwa unatambua kwamba Mungu ni Mungu wangu aliye mtakatifu, na mimi napaswa kuwa mtakatifu. Usifanye mambo katika maisha ambayo yatamfanya Mungu aondoe kidole chake juu yako. Kwa sababu kuna watu katika historia ambao wameachwa na nani? Na Mungu. Na Biblia inasema na Mungu akawaacha. Taifa la Israeli kuna wakati Mungu akalipa talaka kwa sababu ya maisha ya uchafu, maisha ya kutotii neno lake, maisha ya kutenda dhambi hovyo hovyo, maisha ya kudharau utakatifu yanaondoa kibali cha Mungu juu yako. Hata kama Mungu angetaka kukupa kibali, amefika mahali pa kukuweka kibali, kutia muhuri juu yako, anauondoa ule mkono juu yako. Hilo ni jambo la kwanza nililojifunza, linaloacha chanda cha Mungu, linalokifanya kiendelee kuwa juu yangu. Barikiwa. Jambo la pili, ulipaji wa zaka. Huwaga nawaambia nyie ni wanangu, hata wachungaji wangu nawaambia. Nilipoanza huduma nilikuwa sijui kutoa zaka. Mungu alinifundisha kwa machozi, na aliponisemesha nikaanza kutoa zaka, chanda cha Mungu. Na ndio maana hiyo ni kanuni yangu ya kwanza. Kila tarehe moja nimekusanya zaka zangu, ninazituma mahali husika. Huwaga na wa-challenge wachungaji, huwaga na wa-challenge watendakazi, naambiaga mpigieni mzee hapa tulipo hapa, muulize tarehe moja umepata zaka kutoka kwa mchungaji Masabo? Kila siku. Hiyo ni kanuni ambayo siwezi kuiacha, kwa sababu ninajua inakifanya chanda cha Mungu kibaki wapi? Juu yangu. Zaka. Wanaokimbia na mafundisho ya mtaani, huko mtaani, oh, zaka sijui ilikuwa ya Agano la Kale nini. Nendeni na mafundisho hayo, muache kutoa zaka. Mimi ninatoa zaka kwa sababu ninajua ina faida gani. Chanda cha nani? Cha Mungu. Hiki ni kitu ambacho pekee ambacho Mungu anawaambia wanadamu ni jaribuni. Na hili neno ni jaribuni ndilo ambalo lilinishawishi. Anasema katika Malaki 3:10, ni jaribuni katika hili muone. Tatu, sadaka, hasa kwa wahitaji na kazi ya Mungu. Biblia inasema Ukimhurumia muhitaji, umemkopesha nani? Mungu. Ukisapoti kazi ya Mungu, ukasema Bwana, nimeokoka na mfuko wangu umeokoka, unavutia chanda cha Mungu juu yako. Nne na ya mwisho, haya ni makuu ambayo mimi tayari Roho Mtakatifu kashanifundisha. Kujitoa katika kumtumikia Mungu. Niligundua nikiwa bado mdogo sana, namshukuru Mungu, nikiwa na miaka kama 13, 14, nimeokoka 14, 15, nimeokoka. Nikakutana na Yohana 12:26. Ilibadilisha maisha yangu na imenisaidia katika ujana wangu wote mpaka sasa, niwe mtu ninayempenda Mungu na kujitoa kwa Mungu. Yohana 12:26, Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Katika kuzungumza maneno mengi anawaambia hivi, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nilipokutana na neno hili, mtu akinitumikia Baba atamheshimu, nikatafakari raha gani iliyomo katika kupata heshima ya Mungu, kuheshimiwa na Mungu. Nikakuta ni kitu kikubwa sana. Nikamwambia Bwana, kuanzia sasa katika umri wangu mdogo wa ujana, nataka niishi maisha ya kukutumikia wewe ili niheshimiwe na wewe daima. Mnanielewa watu wa Mungu? Ukitaka Mungu akuheshimu katika maisha yako, mtumikie kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Haijalishi utakutana na changamoto gani. Katika maisha haya changamoto hazikosi, lazima tupambane kila siku. Tunakutana na simba, tunaenda. Hata Yesu alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia, mtakutana na fisi, mtakutana na wanyama wakali, songa mbele, kuweni na hekima, msonge mbele. Sasa katika maisha yangu toka nikiwa kijana mdogo sana, nilipogundua siri ya kumtumikia Mungu, na ninamuomba Mungu mpaka sasa nisiache kumtumikia mpaka mwisho wa maisha yangu. Kusiwepo mahali, na hili ombi ni ombi langu private ninaloombaga siku zote. Bwana, niliwahi kuwa naomba very seriously na bado ninaomba, ikiwa utajua ya kwamba kuna kitu ambacho kitakuja kinizidi uwezo na kunitenganisha na wewe, bora unichukue mapema. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu katika ujana wangu nimetumika na mpaka sasa ninatumika, na ile taji ambayo nimeitumikia sitaki kuikosa. Ninaijua siri ya kumtumikia Mungu. Ninajua siri ya kupambana hata kama nimelala njaa. Sitaki kuacha kutumika, kuitumikia nyumba ya Bwana hata lije jambo gani. Lakini namshukuru Mungu, hatujawahi kumwacha Mungu. Na Mungu hatafika mahala kubariki ni mpaka ametesti uaminifu wako kwake. We ni mwaminifu wangu kwangu kweli? Kwa atakubali upite katika mateso, katika tabu, katika shida, ujifunze kumtegemea nani? Mungu. Haleluya! Mmenielewa jamani? Tutamaliza kweli? Naomba saa.
Naomba hiyo simu. Naomba hiyo simu. Chanda cha Mungu, mwambie jirani yako chanda cha Mungu. Ila si lazima niamalize leo. Naweza kwenda nusu alafu my God. Niko sahihi kweli? Au saa yangu imeharibika? Saa yangu imeharibika au? Haya, tusimame. Tusimame.